Kuanzisha biashara sehemu ya 7 ni mwendelezo wa video zinazohusu uanzishaji wa biashara zinazotolewa na Tan Business Channel. Video iliyopita ilieleza mambo muhimu 6 ya kutafakari unaponunua bidhaa. Video hii inaeleza mambo muhimu 6 unapotengeneza plan ya biashara. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Sasa hebu tuangalie mambo 6 unapotengeneza plani ya biashara. Mbinu moja ambayo wajasiriamali waliofanikiwa kibiashara huitumia ni kutengeneza plani za biashara zao. Plani husaidia kufanya makadirio ya mtaji wa biashara, makisio ya pesa utakayopata kwenye biashara, kiasi cha pesa ambacho utatumia na makisio ya faida ya biashara. Yafuatayo ni mambo 6 ya kutafakari unapotengeneza plani ya biashara. Moja ni panga muda kutengeneza plani. Ni muhimu kuweka muda kutengeneza plani ambayo inaweza ikawa kati ya miezi 2 au 3. Plani inatakiwa kuanza kutengenezwa na idara au kitengo kinacho cha biashara baada ya kupewa mwongozo wa utengenezaji wa plani. Mbili ni kupitia taarifa mbalimbali. Ni muhimu kuangalia mipango ya biashara au mipango mikakati iliyopita, kuangalia mwendelezo wa mambo yaliyopita. Tatu ni kufanya makisio ya mapato ya biashara. Fanya makisio ya mapato ya biashara kwa mwaka mmoja unaokuja. Jaribu kufahamu vyanzo muhimu vya mapato ambavyo ni vya uhakika. Wakati unafanya makisio ya mapato, jaribu kutafakari hali ya uchumi, kisiasa na kijamii itakayokuwa mwaka mmoja unaokuja. Nne ni kufanya makisio ya matumizi ya biashara. Fanya makisio ya matumizi ya biashara kwa mwaka mmoja unaokuja. Gawanya makisio ya matumizi kama ifuatavyo. Moja ni gharama za manunuzi ya bidhaa au huduma. Mbili ni gharama za uendeshaji wa biashara. Tatu ni gharama za kifedha za biashara. Nne ni gharama za uchakavu wa biashara. Na tano, gharama za vifaa, magari na miundombinu. Tano ni kutafakari kuhusu matumizi na akiba ya biashara. Biashara inapoanzishwa, mahitaji ya pesa kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa na kulipa gharama za uendeshaji wa biashara huwa ni makubwa. Pia unahitaji kuweka akiba ya pesa kwa ajili ya kujikinga na majanga ambayo yanaweza kutokea. Inashauriwa uwe na fedha za kuweka kulipa gharama na uendeshaji wa bidhaa kwa muda wa miezi angalau 3. Sita ni kufuatilia utekelezaji wa plani. Plani ya biashara inatakiwa kufuatiliwa utekelezaji wake kila mara na uongozi unaosimamia biashara. Ni muhimu kutengeneza taarifa kuhusu mapato, matumizi na faida inayopatikana. Taarifa zinazotolewa zinatakiwa kulinganishwa na plani iliyotengenezwa na kupitishwa na uongozi unaosimamia biashara. Inashauriwa kubadilisha plani iwapo inaonekana kuna tofauti kubwa kati ya plani na matokeo ya utekelezaji wa plani. Tumefika mwisho wa video hii ya mambo muhimu 6 unapotengeneza plani ya biashara. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.